Mchimbaji wa madini ya Tanzanite Hamadi Shami anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 35, mkazi wa Kaloleni jijini Arusha, anadaiwa amejijeruhi koromeo lake kwa kujikata kwa kutumia kifaa cha aina ya wembe kwa lengo la kutaka kujiua kutokana na kudhulumiwa madini ya Tanzanite na wenzake. Tukio hilo limetokea katika mtaa wa Tindiga, kata ya Unga Limited, karibu na kituo cha mafuta kilichopo maeneo ya barabara ya kona ya Nairobi jijini Arusha, ambapo inaelezwa Hamadi akiwa katika eneo hilo alianza kwa kutaka kujitupa barabarani ili agongwe na gari, ila magari yalikuwa yakimkwepa na hatimaye aliamua kuchukua uamuzi huo wa kujikata kwa kutumia wembe hadi kusababisha damu kuanza kutoka kwa wingi katika koo lake. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Abdallah Ali Abdallah amesema taarifa ambazo amezipokea kutoka kwa watu wa karibu na Hamadi zinaeleza katika siku za hivi karibuni Hamadi alidhulumiwa madini yake na watu aliokuwa karibu naye, licha ya kwamba taarifa hizo hazijaweza kuelezea undani zaidi wa tukio hilo. Hii ni Gadi TV.
Kwa nilivyoona mimi, yule jamaa alikuja mara ya kwanza akawa anavuka ule msingi wa mtaroni pale, akadondoka. Alivyodondoka, huduma ya kwanza aliyopatiwa ni maji yalichanganywa na maoro. Akawa amepata nafuu, akajivuta paka hapo chini ya mvungu wa gari. Ndo alipofikia sasa kutafuta kiwembe, maana viwembe viko vingi pale kwenye hapo mtaroni hapo. Akawa amechukua kiwembe kajikata kwenye koromeo. Na nikimcheki huyu jamaa ni mtu ambaye yuko smart tu, yani haonekani kama ni kichaa au chizi, yani ni mtu yuko smart, ana rasta zake ziko smart. Na ni mtu tu ambako anaonyesha kama vile ana mamsongo wa mawazo, yani ameandamwa na mambo mengi labda.
Kwa jinsi tulivyoshuhudia sisi, huyu jamaa alikuwa anatoka kwa huko upande wa Mbauda na miguu, alikuwa anakuja taratibu. Sasa akawa kama ameanguka, amejikoa pale, akawa ameanguka. Tukawa tumemsaidia, tumemsogeza hapo pembeni ya gari, kama vile ni kifafa sio kifafa, njaa sio njaa, yani hatukuweza kumuelewa kwa haraka. Lakini alikaa pale muda kama dakika 10, tukampa maji ya kunywa, tukamchanganyia na glucose pale, tukaona amepata kama kanguvu. Akaja mtu mmoja hivi kama ndugu yake, akawa anaongea ongea naye pale nini, kama anamsemesha, lakini akawa ongei vizuri, yani kama vile bado anashangaa amefikaje hapo. Cha ajabu wale yule jamaa akaondoka. Alipoondoka akawa amekaa sana pale, mara naye akasogea kidogo kwenye gari ya pili hapo hivi, akawa amejiegesha hapo amelala. Tukawa tunasema huyu jamaa ni nini, mbona kama amepata nguvu haondoki? Tukasema labda ni njaa au ni nini, lakini tukasema ngoja apate kanguvu amke, tumuulize kama ni chakula tumpatie. Tumekaa kama dakika 15 hivi hadi 20. Yule jamaa akawa tunaona kama anatingisha miguu hivi. Tukasema tumwangalie pale, tumnasie, maana tulikuwa tunamnasia kwa mbali. Kumcheki kwa karibu pale, tukaona kama mtu amejikata shingo. Na kuangalia alichotumia ni kiwembe.
Kwa majina naitwa Abdalla Ali Abdalla, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Tindiga, kata Unga Limited, halmashauri ya jiji la Arusha, ambapo pametokea tukio la mtu kujaribu kutaka kujiua, ambaye mtu huyo ni amekuwa akija katika mtaa wetu na maeneo ya mitaa ya huku, lakini kiuhalisia si mkazi wa kata yetu, ni mkazi wa kata ya Kaloleni. Mtu huyo ambaye kwa majina maarufu anaitwa Rasi, lakini majina yake kamili anaitwa Hamadi Mgie Mishami, mwenye umri kati ya miaka 35 au 36, ambaye amejaribu kujiua kwa kujikata koromeo kwa kutumia wembe, ambapo baada ya kujaribu kufanya tukio hilo katika maeneo ya mataa ya kona Nairobi, wananchi walitoa taarifa na jeshi la polisi lilipewa taarifa, na baada ya kuarifiwa walifika na kuweza kumchukua mtu huyo na kumpeleka kituo cha polisi ili waweze kwenda hospitali kwa ajili ya taratibu zingine. Sababu kubwa ambazo baada ya kuuliza watu waliokuwepo katika eneo la tukio na maeneo ambayo amekuwa akishinda, wanasema Bwana Hamadi amekuwa akilalamika kwamba amedhulumiwa madini na wenzake. Sasa hatukufahamu madini hayo amedhulumiwa huku mjini wakati wa kuuza ama amedhulumiwa akiwa porini, ila sababu kubwa inaonekana ni kufanyiwa kitendo cha udhulumaji wa madini yake.